Yake na kama yalimletea matatizo yoyote. Karibu sana Profesa Njozi, naomba unmute mic yako. Karibu.
Nasikika huko?
Unasikika, unasikika. Karibu.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani nyingi kwa mimi kukaribishwa katika pamoja na wanamjadala wenzangu kutoa maoni yangu, na ningependa vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru hawa wanamjadala wenzangu ambao walikuwa wenyeji wangu Uingereza na Sheikh Abdul Latifu Ujerumani na sehemu nyingine nilipotembelea nchi hizo. Sasa mimi nataka niseme tu kwamba kwa maslaha ya vijana ambao ndio tunawatarajia wafanye kazi hii ya uandishi kwa hivi sasa, ni kwamba uandishi wa vitabu umefungamana na usomaji wa vitabu. Kwa upande wangu ni kwamba tangu wakati nikiwa mdogo, nikiwa ni kijana, kulikuwa na ada hiyo ya kusoma magazeti, vitabu na majarida. Na nakumbuka Tabora miaka ya 75 tulikuwa tunafanya foleni kungojea gazeti la Sunday Nation na Sunday News. Tunakuja kwa ndege, tunafanya foleni, tunapata magazeti hayo kumsoma Philip Ochieng na baadaye Jenerali Ulimwengu kwenye ile makala zao zile za nionavyo mimi. Lakini chachu zaidi nilipata nilipofika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wakati naanza masomo pale, ndio kipindi kile kile ambacho Profesa Issa Shivji ametoa kitabu chake cha mwanzo cha The Silent Class Struggle, na kulikuwa na mijadala mingi sana pale chuoni na wanazuoni mbalimbali na wanazuoni wengine kutoka mjini, na hasa Walter Bgoya alikuwa anakuja anahudhuria na kufanya mijadala na hivi. Kwa hiyo kipindi kile kilinisaidia sana katika kuhoji mambo mengi sana,
Profesa Njozi upo eh? Ilikwama kidogo
na hii ndio iliyopelekea imekwama kidogo.
lakini endelea sasa hivi uko vizuri, endelea tafadhali.
Sasa kuhusiana na kitabu, nilitaka nizungumze tu kifupi sana kuhusu kitabu cha Mauaji ya Mwembechai na Hatima ya Kisiasa ya Tanzania. Kitabu hiki hasa nilikiandika kutoa msisitizo katika jambo moja kubwa, nalo ni kwamba uhai wa kila binadamu una thamani ambayo haikadiriki, na tukiweka utaratibu wa kupuuza maisha ya mtu yoyote kwa sababu zozote zile, basi tutaitumbukiza taifa katika hatari kubwa sana. Na hayo ambayo niliyasema mimi kwenye kitabu hiki yalishatanguliwa kusemwa na Profesa Shivji na vile vile Peter Maina kwenye vitabu vingine, kwamba mkianza kupuuza, kwa mfano Profesa Shivji alizungumza kwamba wakati wa mauaji ya mwaka 75 76 kule Mwanza na Shinyanga, nchi nzima ilizizima na kutikiswa, na mpaka Rais Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi alijiuzuru wakati ule. Lakini mauaji yaliyofuatia ya Kilombero, ambako wafanyakazi wa shamba la mkonge waliuawa, lakini hakukuwa na uzito mkubwa. Kwa kuanza utaratibu huo, basi tujue kwamba kila kicha tutakuwa tunazidi kupuuza maisha ya binadamu, na ndivyo ilivyokuwa. Mwaka 98 wakati naandika kitabu hiki, waliuliwa kwa mujibu wa kauli yangu mimi ni watu wanne, lakini kwa mujibu wa serikali ni watu wawili. Lakini kwa sababu serikali ilikataa kufanya hata kuunda tume ya kuchunguza mauaji yale, matokeo yake miaka mitatu tu baadaye waliuliwa watu 21 kwa taarifa za serikali kule Pemba. Na baada ya hapo sasa miaka 20 baadaye tunapozungumza sasa hivi ni kwamba hata idadi ya watu ambao wanauliwa au wamekwisha uliwa hatujui, kwa sababu kila kukicha kwa jambo dogo tu mtu anauliwa. Sasa nilitoa hadhari ile kwenye kitabu kile na nahisi kwa bahati mbaya yale ambayo tulikuwa tunayahofia ndiyo ambayo yamejiri. Watu wanauliwa na thamani ya maisha ya binadamu inapungua kila uchao. Sasa kwenye kitabu nilitoa mfano wakati ule, mwaka ule ule ambapo Waislamu waliuliwa pale Mwembechai, na kwa hakika ilikuwa bila sababu yoyote ya msingi. Aliuliwa vile vile mbwa kule Sumbawanga, lakini kwa kuuliwa yule mbwa ambaye alipewa jina la immigration, jaji mkuu wa wakati ule Francis Nyalali aliagiza alitoa kauli ya kusema kwamba hukumu ile ilikuwa sio sawasawa na kama ingewezekana ile ipitiwe upya, lakini ilipofika kwenye kuuliwa binadamu hilo halikuwa muhimu. Sasa ingawa wakati ule waliuliwa Waislamu, lakini mauaji mkisha ya ruhusu katika nchi baadaye yanasambaa na yanamwathiri kila mtu. Sasa niliandika ile wakati ule kwa sababu hiyo. Kwa hiyo pengine baadaye kama kutakuwa na maswali nitapenda kuzungumzia hilo, lakini nataka niseme vile vile kwamba pengine kwa vijana ambao wanakulia sasa hivi, ile aina ya mafunzo wanayopata tangu wakiwa wadogo yanapelekea pengine kupunguza hii chachu ya uandishi. Wakati tunasoma kwa hakika tangu kama alivyosema Sheikh Abdulatif Abdalla, tangu katika ngazi ya msingi mimi nakumbuka mara ya kwanza nimeuona mchezo huu wa ukiigizwa, igizo la mchezo wa aliandika huyu Sophocles wa Antigone kwenye shule ya sekondari ya Songea. Mimi nikiwa mwanafunzi tu wa shule ya msingi, lakini niliweza kuona ile igizo na nikawa najua huyu Antigone alikuwa nani mpaka nilipokuja kumsoma mwenyewe baadaye. Na ilipotokezea mihadhara yoyote Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ilikuwa tunagombea nafasi zile. Lakini kwa kipindi ambacho nimekuwa naongoza taasisi hapa, tukiita wataalamu kuja kuzungumza, inabidi mfanye kampeni kubwa kupata vijana kusikiliza tu jambo ambalo halihusiani na somo lake analosoma darasani. Kwa hiyo nafikiri mafunzo ya namna hii pengine yanachangia ile hali ya kupungua kwa kasi na ari ya kuandika vitabu. Kwa hiyo kwa sasa hivi ningeomba niishie hapa ili nitoe fursa kwa watu wengine kuuliza maswali, na baada ya hapo tutaweza kuyajibu yale ambayo nitaweza kuyajibu. Labda moja ni ambayo nimesahau, nimeulizwa mara nyingi kwamba kwa kuandika kitabu kile ambacho kilipigwa marufuku. Kitabu kilitoka mwezi Agosti mwaka 2000 na mwaka ule ule Oktoba kulikuwa na uchaguzi mkuu. Sasa watu wengi wanataka kujua msukosuko gani nilipata kwa kuandika kitabu kile. Kwa hakika sikuwahi kuulizwa, kuhojiwa, kuitwa na mamlaka yoyote kuhojiwa kuhusiana na kitabu kile, isipokuwa tu kitabu chenyewe kupigwa marufuku kwa kutolewa notice kwenye gazeti la serikali, na kwamba mtu atakayekuwa nacho atakuwa amefanya kosa la jinai, na akiwa nacho na akikamatwa atachukuliwa hatua. Isipokuwa nimefurahi tu kwamba baada ya miaka mitatu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiliandaa kongamano kubwa la kujadili masuala ya dini na utawala katika nchi, na kile kitabu kilinukuliwa na hakuna aliyechukuliwa hatua. Kwa hiyo nimekisia kwamba labda serikali imekiachia kimya kimya kwa wale wanaoweza kukipata